Mtazamaji wa Faida Online TV, kama ilivyo kawaida, mzee wa michezo tayari niko mtaani kwa ajili ya kukupa habari mbalimbali za kimichezo. Leo kumekuwa na mchezo ambao unafahamika kama Toyota Cup, ambapo mchezo huu umechezwa kati ya timu ya Young Africans kutokea hapa nchini Tanzania dhidi ya Kaizer Chiefs kutokea kule Afrika Kusini, ambapo dakika 90 za mchezo zimemalizika. Kaizer Chiefs tayari wao hawana chochote, kwa maana ni sifuri, na Young Africans wameibuka na mabao 4. Tayari niko na mashabiki wa timu ya Young Africans wenyewe wanatueleza namna gani ambavyo mchezo huu wamefurahika nao. Mimi ni Abdul Hassan kutokea hapa Faida Online TV.
Kwa jina naitwa Badilu na Masaranga.
Tuambie kuhusiana na mchezo, namna ambavyo umeutizama siku leo.
Naam. Mchezo nimeutazama na nimeuangalia, nimeangalia mbinu za makocha wote, nimeangalia mbinu za Nasreddine Nabi, nimeangalia mbinu za Miguel Gamondi. Unaona. Game ilikuwa safi. Game ilikuwa safi ila uwezo wa wachezaji, ukiangalia wachezaji wa Yanga wamekaa na kocha wao kwa muda mrefu, ongezeko la wachezaji wapya ambao wameingia, wametoa faida kwenye timu. Ukiangalia huyu Nabi ametoka Farabati ana siku kama 17 18. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia kila mmoja, kila kocha ameonyesha mbinu zake na timu ambayo imekuwa bora imepata matokeo.
Wanakuambia we hauogopi. Kwa hiyo unatuambiaje kuelekea mechi ambayo inakuja ya tarehe 8 kati ya watani wa jadi?
Siku ifike.
Siku ifike.
Siku ifike.
Kwa namna ambavyo umeitizama mechi, unahisi tarehe 8 Simba watachomoka?
Kiuhalisia kwa timu ambayo nimeiona, siwezi kusema kwamba Simba itachomoka au ichomoki kwa sababu Simba sijaiona.
Kwa hiyo haujajiamini?
Sio kwamba sijajiamini.
Yaani timu yako namna ambavyo imecheza.
Mimi najiamini kwa sababu timu yangu huu mchezo wa tatu nauona. Sawa, mchezo wa tatu nauona. Miguel Gamondi anajaribu kuwapa nafasi vijana, kila kijana anampa nafasi kwenye game tofauti tofauti. Kwa hiyo game ya tarehe 8 ni swala ambalo tunalisubiria tuone itakuwaje. Lakini kwa timu yangu mimi bado naiamini.
Leo kwenye mchezo ulitarajia matokeo haya ambayo yametoka?
Kwenye game sikutarajia. Kwenye game kiukweli sikutarajia, lakini kutokana na ubora wa timu, game ndio nimekuja kuamua baada ya dakika 90 goli 4-0. Tutapata matokeo nani kama ubaya ubwela itakuwa ndo kauli mbiu ya taifa au hamuogopi itakuwa kauli mbiu ya taifa kuanzia tarehe 8.
Mimi ni Abdul Hassan, sisi ni watu wa field.